Taarifa ya pili ni kwamba maandalizi ya mchakato wa uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi unaendelea vizuri na tunaendelea na maandalizi, na kikao cha mwisho cha uteuzi wa wagombea kitafanyika tarehe 28. Ile kamati kuu ambayo ilikuwa iteue leo tarehe 19, kwa hiyo uteuzi wa mwisho utafanyika tarehe 28 hapa hapa Dodoma. Kwa hiyo vikao vyote vya Halmashauri Kuu ya Taifa, kamati kuu vitafanyika Dodoma. Kwa hiyo leo wengi walitarajia kwamba kamati kuu itafanya kikao chake na kufanya uteuzi wa mwisho kwa wale watu wale waliogombea nafasi mbalimbali kwa ajili ya kwenda kwenye kura za maoni, walioteuliwa kwenda kugombea katika kura za maoni. Kwa hiyo hizo taarifa kubwa mbili ni taarifa ya vikao hicho cha Halmashauri Kuu ya Taifa, na kwenye kalenda zetu Halmashauri Kuu ya Taifa kikao hicho kipo. Kwa hiyo tumeona tukutane hiyo tarehe 26, lakini pia na wale wagombea sasa watulie, watulie wakati tunaendelea na mchakato. Unajua wagombea ni wengi sana, kwa hiyo kazi ya kuchambua ni kubwa, na sisi tunataka tutende haki na tuifanye kwa umakini mzuri. Kwa hiyo uteuzi wa mwisho utafanyika tarehe 28. Kwa hiyo watulie, warelaksi mpaka tarehe 28. Sasa uteuzi wa mwisho utakuwa umefanyika na baada ya hapo kwenda kwenye kura za maoni. Kwa hiyo hizo ndio taarifa kubwa mbili nilitaka nizitoe kwenu. Niliona simu ni nyingi kwamba vikao vimeahirishwa. Kwa hiyo mkaa mnanipigia simu. Sasa hii ndo taarifa rasmi ya chama. Hii ndo taarifa rasmi ya chama kwamba bwana wabunge, madiwani watulie, watiania wote. Hamasa ni kubwa, watu wamegombea ni wengi, kwa hiyo kazi ni kubwa na tunataka kuendelea kuifanya kwa umakini na kutulia vizuri. Kwa hiyo tumejipa nafasi mpaka tarehe 28 tutafanya uteuzi wa mwisho. Kuna swali? Taarifa hizo mbili.
Mheshimiwa Mwenezi, kampeni kwenye kalenda mlikuwa mmeitaja ingefanyika kwa siku 5, tarehe 27 mpaka tarehe 1 Agosti, na tarehe 2 ingekuwa ni kura za maoni. Kwa maana hiyo mtakuwa tayari mmevuka siku moja. Nini kalenda ya mbele yake sasa itakuwaje? Nayo imebadilika au siku za kampeni zitapungua?
Niseme tu chama chetu ni chama makini, chama kizoefu. Kwa hiyo ratiba sasa baada ya uteuzi tutaitoa. Ratiba baada ya uteuzi wa wagombea vitaendana na ratiba wataipata tu. Swali lingine?
Watu wangependa kufahamu pengine sababu ya kuweza kusogeza mbele zoezi hilo.
Sababu sisi ndio tuliotoa ratiba hizi huu ni mchakato ndani ya Chama cha Mapinduzi, hatufungwi na nyie ni mashahidi. Nafasi tu hizo za udiwani karibia watu zaidi ya watu 27,000, ubunge zaidi ya watu 10,000. Kwa hiyo ni watu wengi, unapitia ma CV, watu ni wengi na si lazima tuchambue. Tuliwaahidi chama chetu kitatoa ilani nzuri kuliko chama chochote, lakini chama chetu kitasimamisha wagombea wazuri. Kwa hiyo sisi hatujafungwa mahali popote. Kwa hiyo tumejipa nafasi ili tuweze kufanya jambo hili vizuri kwa ratiba zetu ndani ya Chama cha Mapinduzi.